Kwa mechi mbili mfululizo, timu ya Sahara Media tena imegeuka jamvi la wageni baada ya kufungwa mabao 5-1. Kabla ya mchezo kuanza, wachezaji wa timu zote mbili walionekana kujiamini, hasa wa Sahara wakiamini wangeibuka na ushindi, badala yake upepo ukageuka. Licha ya kufanya mashambulizi ya hapa na pale, lakini bado timu ya maofisa wa polisi kutoka chuo cha ufundi walionekana kuwadhibiti wapinzani wao. Hadi dakika 90 za mwamuzi, timu ya maofisa wa polisi magoli 5 na Sahara Media 1. Baada ya mchezo huo wa kirafiki kumalizika, Star TV kazungumza na baadhi ya wachezaji wa timu zote mbili kuhusu matokeo hayo.
Mchezo ni mzuri, watu wamecheza vizuri, tunaona kwamba tunacheza kwa discipline, ila tatizo ni baadhi ya watu hawana mazoezi. Kwa tunakuta watu wa Sahara wanacheza vizuri, ila wanaonekana hawajakaa kwa pamoja muda mrefu, kwa hiyo hawana mazoezi. Ndio kitu ambacho kimewakosta. Ila sisi tupo vizuri kwa sababu tuna mazoezi tunafanya kila siku.
Nzuri, mechi ni nzuri, wamejitahidi, tumecheza kadri tunavyoweza tulivyofundishwa na mwalimu wetu. Kwa hiyo tumecheza, tumejitahidi, tumepata matokeo. Kama unavyojua katika mpira kuna matatu: kufungwa, kushinda na draw.
Matokeo bwana, tumecheza mpira, wamecheza mpira, lakini kufunga na kufungwa ni mchezo. Tumefungwa. Tumekubali, yani umetuzidi. Kusema kweli leo sisi hatuwajui, hatuwezi kulalamika kila siku mamluki mamluki. Leo mpira umetushinda. Uwanja mzuri, rifa mzuri, mpira tulio kwa kweli matokeo tuliyopata ni matokeo ya mchezo.
Naye mkuu wa chuo hicho DCP Fulgence Ngonyani akazungumzia furaha yake kuhusu mchezo huo ambao anasema umejenga uhusiano mzuri baina ya pande zote mbili.
Niseme hongereni sana. Hongera kwa mchezo mzuri na hakika tumepata burudani kiasi kwamba tukawa tunauliza hivi kweli ule muda umekamilika sawa sawa au refari alipunguza? Kutokana na utamu wa mpira tulivyouona. Kwa hiyo nafikiri basi mchezo ulikuwa ni mzuri. Tuwapongeze walioshinda na walio ambao hawakufanikiwa kushinda leo. Nafikiri basi ni wakati mzuri sasa. Mchezo mwenyewe unapoisha basi ndio maandalizi ya mchezo ujao. Kwa hiyo basi nafikiri challenge kwa nafasi ijayo kwamba na wao waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwapongezeni sana sana. Niwakaribishe tena katika siku nyingine tena katika kudumisha urafiki. Kwa hiyo karibuni sana hapa chuoni. Na hata mkituita huko mtokako basi na sisi tuko tayari kufika huko.
Huu ni mchezo wa tatu mfululizo timu ya Sahara Media inapoteza, lakini pamoja na hayo, lengo la michezo hii hasa kwa timu ya Sahara ni kujenga uhusiano na watu wengine. Kama ambavyo unashuhudia ni baadhi ya wachezaji wa timu ya Sahara pamoja na maofisa wa polisi kutoka chuo cha maofisa wa polisi hapa Ufundi Kurasini, Dar es Salaam, baada ya mchezo wa kirafiki kumalizika ambapo timu ya Sahara Media imefungwa mabao 5-1 na hivyo basi kuendeleza kilio cha kufungwa. Kutoka hapa chuo cha Ufundi Polisi Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.